Warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Basi kuna kisa ambacho kuna watu walikuwa na mazikoni kuzika, na walipokuwa wanataka kuitoa maiti kwenye jeneza, maiti ikawa haiwezi kutoka. Kila ukibeba unataka kuitoa ile maiti katika jeneza, haiwezi kutoka. Sasa ikawa mkasa mkubwa, ikabidi jamaa pale wengine wakapigia simu mashehe ambao walikuwa hapo mbali, ili wafahamishe labda kuna kichocho cha kufanywa. Unafahamu, wakapigia simu mashehe kuwauliza kuna maiti inatolewa katika jeneza haitoki, ili itiwe ndani ya kaburi. Unafahamu? Basi wakaambia someni, wengine wasome sura Yasin, wengine sura mbalimbali, kila mmoja asome visomo mbalimbali, hata asiyejua sura yote asome sura Qul Huwallahu yote asome. Basi watu wakaanza kusoma. Baada ya muda dakika 5 wakaijaribu tena kuchukua ile maiti, maiti ikaanza at least inatoka katika ile jeneza, katika jeneza. Basi wakaichukua maiti wakaibeba wakaitia mpaka ndani ya mwana ndani ya kaburi. Na katika kuzika mwana yule mmoja ambaye katika wale waliokuwa kuzika alikuwa mwanawe yuko pale. Basi alipokuwa ndani ya kaburi akaambia wale wenzake ambao wanataka wanakuwa wanaifunika maiti, akaambia kidogo, mimi nitaka kuifunua sura niangalie. Akaifungua sura ile kumwangalia, akaifunga tena. Sasa mmoja katika pale alikuwa mmoja katika mashehe, akaambia mbona utuambii kwa nini? Akaambia kitoka nje ya kaburi nitakwambia ni kisa kinyotokezea. Basi wakazika. Kesha walipotoka nje, yule jamaa akamuuliza mbona kitu gani umekiona? Akamwambia siwezi kuambia. Akawa analia sana yule kijana. Unafahamu? Kumbe yule kijana yule kuja kumzika ni mamake. Unafahamu? Alikuja kumzika ni mamake, hawezi kusema. Baada ya muda kupita miezi 4, unafahamu, ikatokezea kafahamu mtu mwingine, ikawa yule kijana kaenda mazikoni akakutana na yule shekhe ambaye kaingia naye kaburini pamoja na kumzika mamake. Akamwambia unanifahamu mimi? Akaambia sikufahamu. Akaambia kuna siku nakumbuka tukuja kuzika maiti kawa haitoki katika jeneza. Akaambia yeye nishakukumbuka. Basi akaambia ule niambia tena utaniambia kisa, mbona hujaniambia? Akaambia subiri tuzike alafu nitakueleza hicho kisa. Basi wakazika. Baada ya kisa wakakaa pembeni, akamuuliza kisa, akamwambia yule huja kumzika ni mamangu. Nafahamu? Na pale wakati nilipoona kafungua sura yake, sura yake ilikuwa kama sura ambaye moto, kama imeunguzwa moto, sura yake kama majivu matupu. Unafahamu? Anasema mimi katika uhai wangu sijawahi kumwona mama yangu akiswali. Sikiza maneno hayo, katika uhai wangu sijawahi kumwona mama yangu akiswali maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, tazameni swala ni namna gani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika sakaratul maut, kauli yake ya mwisho Saida Aisha anasema Rasul sallam anasema sala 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 sala. Maneno yake ya mwisho Mtume Muhammad sallam anasema sala sala sala. Hizi swala jamaa, sala tusiache. Sala ni miraj. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupewa sala duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua katika safari ya Isra Miraj akampeleka mpaka Sidratul Muntaha akampa hizi zawadi. Hizi sala tukizisali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutafanikiwa duniani na akhera, na tukiziacha mashakili yake ni makubwa. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa alihi sahbihi wasallam.